Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Shukrani zote kamilifu za mstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunaomba Allah tujalie tuwe miongoni mwa watakaofuata kwa wema, Allahumma amin. Tunaendelea na kikao chetu cha Ramadhani ambacho ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Ramadhani. Kikao chetu cha 19 ambacho kinazungumzia siyamuhu sallallahu alaihi wasallama fi Shaabana, saumu ya Mtume alaihi salatu wasalam ndani ya Shaabani. Hadithi ya Abi Salama kwamba Aisha radhiallahu anha amemuhadithia Abi Salama akisema lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu shahran akthara min Shaaban, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam hakuna mwezi alikuwa akiuswaumu sana kuliko Shaabani. Fa innahu kana yasumu Shaabana kulla, alikuwa anafunga Shaabani yote. Hii ni aghlabia, yani kwa wingi, sio eti alikuwa anafunga Shaabani yote kuanzia tariki 1 hadi tariki 30, la maana kuonyesha kwamba alikuwa anafunga siku nyingi. Wa kana yaqulu khudhu min al-amali ma tutiquna, akisha Mtume alikuwa anapenda kusema fanyeni matendo, chukueni matendo kadri muwezavyo, swaumu kiwango uwezavyo. Fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu, Allah achoki mpaka pale mtakapochoka. Yani mkichoka mkaishia hapo, basi Allah na yeye anaishia hapo kukuandikia thawabu katika ile ibada ambayo ulikuwa uko unatenda. Lakini maadamu utaendelea kufanya ibada, Allah anakupa ujira. Rawahu al-Bukhari. Anasema Sheikh, sum akthara Shaaban, saumu siku nyingi za Shaaban, au sum minhu kathira min ayami, au swaumu basi siku nyingi ndani ya Shaaban, saumu basi siku nyingi. Kwa hadithi ambayo tumeimaliza kuisoma sasa hivi hapo kabla, kwenye matamshi mengine ya Imam Muslim ya juu ilikuwa ni ya Bukhari, ambayo Aisha anasema kana yasumu hata naqula qad sama, Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na saumu hadi tunasema kweli ameswaumu. Wayuftiru hata naqula qad aftara, na wakati mwingine alikuwa anaacha kuswaumu mpaka tunasema kweli amekula hii safari, hakuswaumu. Walam arahu saima min shahrin qattu akthara min siyamihi min Sha'bana, na hakuna mwezi nimemwahi kumuona akiuswaumu kamwe mara nyingi au swaumu yake akiswaumu sana kuliko mwezi wa Shaabani. Kana yasumu Shaabana kullahu, alikuwa akiswaumu Shaabani yote. Kana yasumu Shaabana illa qalila. Hili neno linakuja kutufasiria neno kullahu, bi maana alikuwa anaswaumu Shaabani isipokuwa siku chache tu ndizo ambazo alikuwa akiacha, sallallahu alayhi wasallam. Hadithi amepokea Imam Muslim. Jambo la pili, i'lam anna Shaabana yaghfulu anhu an-nas, elewa kwamba Shaabani watu wanaghafilika kunako mwezi huo wa Shaabani. Waturfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, Na matendo yanapandishwa kwa Allah ndani ya mwezi huo wa Shaabani. Fasum minhu ma tayassara lak, swaumu kadri uwezavyo. Walima qala ba'du sahabati li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walamma qala ba'du sahabati li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na pindi baadhi ya masahaba walipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, walam araka tasumu min shahrin min ash-shuhuri ma tasumu min sha'bana, qala, sahaba mmoja alimwambia Mtume, sijawahi kukuona ukiswaumu ndani ya mwezi miongoni mwa miezi kama jinsi unavyoswaumu ndani ya Shaabani. Qala, akasema dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu, huyo ni mwezi ambao watu wanaghafilika kwao. Baina Rajabi wa Ramadhana, mwezi ambao unapatikana baina ya Rajabu na Ramadhani, watu wanaghafilika kuswaumu huyo mwezi, watu wanaghafilika kuswaumu huyo mwezi. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, na ni mwezi ambao matendo yanapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii amepokea Imam Ahmad. Hii hadithi baadhi ya watu wanastadili nayo kwa kuonesha kwamba Rajabu inafungwa, wakifanya istimbati ya kwamba Shaabani ni mwezi ambao watu wameghafilika, mwezi unaopatikana baina ya Rajabu na Ramadhani, kuonyesha kwamba vile Rajabu watu wanauswaumu wote, alafu inapofika kwenye Shaabani watu wanakuwa wamepuuzia hawaswaumu. Ikifika Ramadhani tena watu ndo wanaswaumu. Yaani ikifika kwenye Shaabani hawaswaumu, wanarudia kuswaumu kwenye Ramadhani. Hii hadithi japo Sheikh ameileta kwa kustadili au kwa kuona kwamba baadhi ya wanazuoni wameipasisha, ila uhalisia wa mambo hii hadithi haijathibiti. Hii hadithi haijathibiti, na sababu ya udhaifu wake ni mtu ambaye anaitwa Abul Ghusni Thabit ibn Qais Abul Ghusn Al-Ghifari, sheikh min ahli al-Madina. Wanazuoni wana akwali nyingi kuhusikana na huyo. Imamu Dhahabi kwenye kitabu chake Al-Mughni amesema layyanahu Ibn Ma'in fi ahadi qawlayhi wa qala an-Nasa'i laysa bihi ba's wa wathaqahu Ahmad. Wakati mwingine akasema saduqun, qala Abu Daud laysa hadithuhu bidhaka. Na hii hadithi tafarrada bihi, ameipokea mwenyewe Abul Ghusni, hakuna mwingine ambaye aliipokea wa kumpa nguvu. Kwa hiyo hii hadithi ni dhaifu, hakuna hoja kustadili kwayo kwamba ndiyo dalili ya kujuzisha kusaumu Rajabu mwezi mzima. Jambo la tatu, idha kunta mimman laysa lahu hadhun min siyami tatawwu' kalithnain wal khamis, ukiwa miongoni mwa watu ambao hawakagi wanajihitamu na kusaumu saumu ya sunna kama Jumatatu na Alhamisi, wa siyami yaumin wa iftari yaumin, au mtu kujihitamu na kuswaumu swaumu ya Daudi, leo unaswaumu kesho unaacha, leo unaswaumu kesho unaacha. Wa thalathati ayamin min ash-shahr, au mtu haujihitamu kuswaumu siku tatu ndani ya kila mwezi. Wa nahwi dhalika, na mfano wake. Fala tataqaddam ramadana bisiyami yaumin wala yaumaini, kama unaga hizo ada, basi siku mbili za kabla ya Ramadhani usiziswaumu, na tumekusha zungumza huko kabla. Wa in kana laka sawmun Tatawwu'in fasumu. Ikiwa kwamba uko na saumu ya sunna ambayo una mazoea ya kuwa unaswaumu Jumatatu na Alhamisi, tariki 30 ya Shaabani ikawa imeangukia Ijumatatu, hapo unaruhusiwa kuswaumu. Kwa hadithi Mtume alayhi salatu wasalam anasema, la taqaddamu ramadana bisawmi yawmin wala yawmaini illa rajulun kana yasumu sawman falyasumu, msiitangulizi Ramadhani kwa swaumu moja, kwa swaumu ya siku moja kabla au siku mbili kabla, isipokuwa mtu ambaye alikutwa na ada ya kuswaumu, alikuwa na swaumu zenye anaswaumu, saumu ya Daudi leo na swaumu kesho unaacha, saumu ya Ijumaa tatu na Alhamisi ikaangukia kwenye hiyo siku moja kabla Ramadhani au siku mbili, falyasumu, hapo mtu anaruhusiwa kuswaumu. Rawahu Muslim. Idha kunta ayuha almuslimu arrajulu au almar'a, utakapokuwa sasa ewe Muislamu, sawa wewe mwanaume au wewe mwanamke, tastati'u an tasuma Sha'bana kullahu, unaweza kusaumu Shaabani yote nzima, fatasiluhu bi Ramadana, ukaikamatisha na Ramadhani, fafa'al, fanya hivyo, taasiyan bi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa kumwigia Mtume alayhi salatu wassalam. Lihadithi Ummi Salama ani Nabii sallallahu alayhi wasallam. Ummu Salama anasema kwamba Mtume alayhi salatu wassalam lam yakun yasumu minas sanna shahran tamma, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ndani ya mwaka hakuna mwezi alikuwa na swaumu kwa kutimia, illa Shaabana yaswiluhu bi Ramadana, isipokuwa Shaabani akiiunganisha akikamatisha na Ramadhani. Rawahu Abu Daud wa sahahu Sheikh Al-Albani. Hapa tunasema tamu, sio kukamatisha kwamba umeanza tariki 1 mpaka tarehe 30 Shaabani alafu unaingia tarehe 1 Ramadhani unakwenda hadi tarehe 30 Ramadhani. La, maana yake hapa makusudio ni ile ya kusaumu siku nyingi, unaacha siku mbili, kwa sababu umesaumu siku nyingi zimesogeleana na Ramadhani. Kwa uchache wa zile siku ulizoziacha ambazo ni mbili, hazidhuru chochote ikiwa mtu utasema amefunga miezi miwili, na ilhali kuna siku zenye umeacha. Naam. Yuhramu ayuha almuslim an tasuma yawma shak, ni haramu ewe Muislam kuswaumu siku yenye mashaka. Ni siku gani yenye mashaka? Tuambia wa huwa alyawmu alladhi yakunu 30 min Sha'ban, ni siku ambayo inakuwa ni tarehe 30 ya Sha'ban. Waqad hala duna ru'yati alhilali mawani', na pia pakawa pako viziwizi ambavyo vinaziwia mtu kuto kuona mwezi. Kalutrubati walghuyumi wa nahwi dhalika. Naam, kalatribati walghayum. Kalatriba, alatriba ni jamu turab, ni wingi wa neno turab, udongo, uvumbi. Yani kuna wakati mtu unatazamaga angani kana kwamba vile pako vumbi, yani hapaonekani vyema. Wal ghayum, au ikawa ni kipindi cha mawingu yamekuwa mengi kwa juu mpaka hata kuona mwezi si virahisi kuona, na mfano wavyo. Kwa hadithi ya Sila ibn Zufar qala, kutokana na hadithi ya Zufar, Sila ibn Zufar kwamba kunna inda Ammar ibn Yasir fautiya bishatin masliya, tumekuwa kwa Ammar ibn Yasir akaletewa mbuzi ambayo imekwisha tengenezwa vizuri, imechomwa vizuri, imekaangwa vizuri.
Faqala, akasema kulu. Ammar akasema kuleni. Fatanaha ba'dhu alqaumi, baadhi ya watu wakajitenga wakasogea pembeni. Faqala inni saimun, yule mtu akasema mimi ni miswaumu. Faqala Ammar, Ammar akasema man sama al-yawma alladhi yashukku fihi an-nasu, ambaye atakayeswaumu siku ambayo watu wana mashaka kujua kwamba hii ni Ramadhani au ingaliki Shaaban, faqad asa Abul Qasimi sallallahu alaihi wasallam, mtu huyo anakuwa amemuasi Mtume alayhi salatu wasallam. Rawahu Tirmidhi. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi. Na kwenye hii hadithi pako khilafu kati ya wanazuoni, kunako upande wa sahihi na upande wa udhaifu, wallahu aalam. Falmuhimu, kuswaumu siku ambayo ni siku inatia mashaka haijuzu. Haijuzu kabisa, watu ni kujitenga mbali na hiyo siku, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Hadha billahi tawfiq, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.